Karibu katika chaneli hii pendwa ya Maisha na Simulizi. Hapa utapata kuona na kusikia historia za kale, maisha, simulizi mbalimbali zilizotungwa na watunzi mbalimbali na zilizoingizwa sauti ambazo ni za kusisimua, zitakazo kuelimisha na kukuburudisha. Ombi letu kwako ni moja tu, ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na matukio yote yanayokuja. Maisha na Simulizi, tunakupa kilicho bora.
Yes, ebana, karibu katika chaneli yetu ya Maisha na Simulizi. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli yetu, unaweza kubonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele hapo ili usipitwe na matukio yote yanayokuja. Ebana, katika jambo ambalo lina trendi sana katika mitandao ya kijamii kwa sasa, ni vita kati ya nchi ya Urusi na Ukraine, ambapo watu wengi wamekuwa wakishuhudia matukio haya yakiwa yanaendelea na hawatambui kisa na mzozo wa tatizo hili ni nini. Sasa niko hapa kukufahamisha nini chanzo cha vita kati ya Urusi na Ukraine. Basi tulia hapo hapo na unisikilize kwa makini. Nimepokea DM nyingi sana kutoka kwa watu na wamekuwa wakitaka kujua chanzo cha yale yanayoendelea huko Ukraine. Basi tumefanya jitihada kuhakikisha kwamba tunakujuza kwa uzuri juu ya hili, na hapa nitakuelezea historia fupi. Basi fahamu kuwa kama ilivyo Urusi, Ukraine ni nchi ya Ulaya Mashariki. Kabla ya mwaka 1991, nchi zote mbili zilikuwa ni sehemu ya Umoja wa Kisovieti. Ukraine ni nchi iliyopo barani Ulaya. Idadi ya watu wake inakadiriwa kuwa milioni 44, na pia Urusi ni nchi kubwa zaidi duniani, idadi ya watu wake ikiwa ni milioni 144. Basi baada ya kuvunjika Umoja wa Kisovieti, ambapo ni muungano wa nchi mbalimbali zikiwemo Urusi na Ukraine huko Ulaya Mashariki, Ukraine iliweka utegemezi na kufanya biashara na nchi za Magharibi, ambapo ni Marekani na washirika wake. Kitendo hiki kimekuwa kikiuzi sana Urusi, ambayo inaona kwamba Ukraine kuwa karibu na nchi za Magharibi inaathiri usalama wa maslahi yake. Mnamo mwaka 2014, Rais Viktor wa Ukraine aliondolewa madarakani na kukimbilia uhamishoni Urusi. Huyu rais alikuwa mshirika mkubwa sana wa Urusi, na wakati wa utawala wake alifanya mambo mengi kuipendelea Urusi. Sasa baada ya rais huyo kuondolewa madarakani, Urusi ilivamia na kuiteka sehemu ya Ukraine ambapo ni Crimea na kuifanya sehemu yake. Pia baada ya alikuwa Rais Viktor ambaye alikuwa rafiki mkubwa wa Urusi kuondolewa madarakani, ushirikiano wa Ukraine na Umoja wa Ulaya uliongezeka zaidi na ushirikiano huo umeimarishwa zaidi baada ya rais wa sasa wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuingia madarakani, jambo linamuuzi sana Urusi chini ya Rais Putin. Zelensky ambaye ni msomi wa sheria ambaye aligeukia uigizaji na ucheshi alichaguliwa kuwa rais wa Ukraine mwaka 2019. Siku chache tu baada ya kuchaguliwa, ziara yake ya kwanza ya rais huyu alitembelea makao makuu ya Umoja wa Ulaya na NATO, ambapo Urusi anahusika kwa haya matendo. Sasa Urusi imeamua kuingia vitani ili kuzuia ushirikiano zaidi kati ya Ukraine na Umoja wa Ulaya. NATO pamoja na washirika wao ikisema Ukraine anakiuka mkataba wa amani na Urusi. Jana Rais Zelensky alisema anajua lengo namba moja la Urusi ni kutaka kumfilisi yeye mwenyewe pamoja na familia yake. Mpaka sasa watu 137 wakiwemo wanajeshi na raia wa kawaida wa Ukraine wamefariki kufuatia mashambulio ya Urusi katika nchi hiyo. Rais Zelensky alisema Ukraine iko imara na wako tayari kwa chochote kile. Pasina shaka mdau wetu umepata kujua juu ya kile kinachoendelea huko Ukraine. Tafadhali endelea kuwa nasi na weka maoni yako hapo kama ungependa tukujuze zaidi kuhusu nini. Kwa habari kemkem za kuhabarisha, kuelimisha na kuburudisha, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele, basi utakuwa ni mmoja wa mwanafamilia wetu wa Maisha na Simulizi. Asante kwa kunisikiliza.
Ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na matukio yote yanayokuja. Maisha na Simulizi, tunakupa kilicho bora.